Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya.
Ni wiki nyingine tunakutana tena kwenye kipindi chetu cha Mkulima. Tuko tayari kujifunza mbinu tofauti na bora za kilimo pamoja na teknolojia zinazoimarisha afya.
Mimi naitwa Boniface Mutunga.
Nami naitwa Karen Kanewe.
Karibu.
Karibu. Karibu tena mtazamaji, na asante kwa kuzidi kutazama kipindi chako ukipendacho cha Mkulima. Katika eneo hili la Gatundu, niko katika shamba linaloitwa Farming Wonder, na kwa kweli lina maajabu tele. Ili kupanda mimea mingi katika kijisehemu kidogo cha ardhi, mkulima mmoja eneo hili alivumbua mbinu rahisi kutumia na isiyohitaji mbolea nyingi. Wacha tusiandike kwa mate na wino upo. Karibu mtazamaji, ujionee.
Hili ni eneo la Mwihoko. Tulikutana na Bwana Macharia akiwa katika pilikapilika zake za kila siku, naye alitueleza kazi anayofanya.
Mimi kazi yangu nafanya kazi ya ukulima, ukulima wa mbuzi, na nimekuwa kwa hii safari ya hii ukulima kuanzia mwaka wa 2011, kwa hivyo sasa nimeifanya miaka 13.
Ili kuipa jamii yake maziwa yenye afya ya kutumia na kwa sababu ng'ombe wanahitaji sehemu kubwa na chakula kingi, aliamua kufuga mbuzi wa maziwa. Hivyo akaanza na mbuzi wawili wa kike na kiume.
Mimi nalisha hawa mbuzi wanaitwa Alpine. Ukiangalia vizuri hawa mbuzi ni kati ya aina tatu zile zinajulikana Kenya hapa za mbuzi sana. Aina ya kwanza inaitwa Toggenburg, aina ya pili ni Saanen na aina ya tatu ndio hii Alpine. So mimi nilichukua laini ya hawa Alpine ndio niweze kuspecialize na wao. Haja kubwa sana ile imenivutia sana kuwaweka hawa mbuzi ni kwa sababu ya ile tunaita the production. Wanajua kumaintain hiyo production yao vizuri sana. Then maziwa yao ni quality mzuri. Kwa hivyo wakati customer wangu anakuja kununua maziwa hapa, unapata anaridhika zaidi na ile maziwa.
Ili upate maziwa mazuri, mbali na kuwa na chakula kizuri, unahitaji kuwa na mbegu nzuri ya mbuzi.
Kitu ya kwanza, ukuwe na breed mzuri ya mbuzi. Kitu ya pili, ukuwe na lishe bora. Unajua kuna wakulima wengi kwa sababu alienda akanunua mbuzi mzuri, hataki kumlisha vizuri. Na hapo ndio tunasema yale maziwa huyu mbuzi anatoa, 60% ya hiyo maziwa hutokana na ile kitu alikula. Kwa hivyo ukilisha vibaya utapoteza ile 60%. Then kitu ya tatu ni kujengea huyu mbuzi vizuri. Ukiangalia kama mimi venye nimejengea hawa mbuzi vizuri, inawapatianga kitu tunaitanga comfort. Yaani hawa mbuzi wako very comfortable mahali wanakaa. Then kitu ya nne ni management. Sasa ukibalance hizo vitu zote nne, for sure ndio unapata production nzuri ama maziwa mingi kutokana kwa huyu mbuzi.
Tofauti ya mbuzi wa maziwa na wanyama, mbali na kuwa moja haina uwezo wa kutoa maziwa, iko kwa utunzi wao na lishe.
Tofauti ya mbuzi wa maziwa na mbuzi wa nyama ni kukua huyu mbuzi anawekwa kwa sababu ako na uwezo wa kutoa maziwa. Yule mbuzi mwingine tunaita mbuzi wa nyama, yeye hana, hata ukimulisha kama venye nimelisha hawa, hakuna maziwa atakupea kwa sababu aina yake si ya kuweka maziwa, aina yake ni ya kunona ndiyo aweke nyama mingi. Kwa hiyo hata kupea maziwa. Na hapo sasa ndio tunatofautisha mbuzi wa nyama na mbuzi wa maziwa.
Uzuri pia wa mbuzi, kama mkulima, una uwezo wa kuamua unataka azae mara ngapi kwa mwaka.
Mbuzi anabeba mimba miezi 5. Alafu analea yule mtoto miezi 3. Already hiyo ni miezi 8. Kwa hiyo hana uwezo wa kuzaa mara 2 kwa mwaka, lakini ako na uwezo wa kuzaa mara 3 kwa miaka 2. Kwa sababu tunachukuanga miaka 2 iko na miezi 24, unagawa mara 3, unapata hiyo ni miezi 8 8. Kwa hiyo unapata huyo mbuzi, kama wewe kazi yako ni kuzalisha mbuzi, ako na uwezo wa kuzaa mara 3 kwa miaka 2. Ukikuja kwangu, mimi nimeweka hawa mbuzi kwa sababu ya maziwa. Mimi napendanga mbuzi wangu akizaa mara 1 kwa mwaka, ndio nikuwe na kipindi kirefu cha kukamua.
Ikilinganishwa na maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi bei yake huwa ghali kidogo. Lita moja ya maziwa ya mbuzi huwa kati ya shilingi 250 hadi 300.
Maziwa ya mbuzi ni shilingi 250. Kwa sababu ya zile faida tumesema zake, hiyo ni kitu ya kwanza inafanyanga ikuwe na demand.
Sasa ikiwa na demand, unapata nayo supply iko low. Yaani wakulima wangapi wanalisha mbuzi? Unapata si wengi. Then sasa hapo ndio bei huenda juu because yule mkulima ako na hiyo maziwa ataiuza venye anataka kwa ile bei anataka. So unapata hiyo bei imeenda juu. Kitu ya pili ni kukua watu hawajaelewa kabisa na ukulima wa mbuzi za maziwa. Sasa unapata ya kwamba watu wengi wameingilia kama ukulima wa maziwa ya ng'ombe. Kwa hivyo ukienda kwa maziwa ya ng'ombe iko almost everywhere. It is locally available. So unapata sasa hiyo pia inaididimia bei yake iende chini. Sasa maziwa ya mbuzi nayo haiko kwa market.
Mbali na kwamba wafugaji wa mbuzi wa maziwa ni wachache, maziwa ya mbuzi yana madini mengi muhimu kwa binadamu.
Kitu moja ile inafanya tuimize watu waweze kutumia maziwa ya mbuzi ni kwa sababu utasikia mara kwa mara watu wakisema maziwa ya mbuzi ni dawa. Na ikiwa dawa, watu wengi sasa wanataka kuitumia, lakini wengi hata hawajui hiyo dawa inapatikanaje kwa ile maziwa ya mbuzi. But maziwa ya mbuzi imejulikana kwa utafiti ya kuwa ndio iko na calcium mingi sana, na haina cholesterol na haina insulin. Kwa hivyo ukiitumia hasa kama kwa mfano kwa wale watoto wadogo, unapata mtoto amekuwa mdogo hajaweza kutembea kwa wakati ambao unafaa. Ukienda hospitali utasikia huyo mtoto akiambiwa ako na deficit ya calcium. Sasa instead ya kumpatia zile madawa, unapata watu wengi wana opt kumpea maziwa ya mbuzi. Unapata kama kwa mfano pia wazazi wetu wameanza kuzeeka, umri umewashika. Sasa unaanza kusikia mzazi akilia mgongo, miguu, definitely hiyo inakuanga ni calcium hana. So unapata anaanza kukunywa maziwa ya mbuzi kwa sababu ya ile calcium. Kitu ingine ni wale watu wako na ugonjwa ya kama diabetes, ile high blood pressure. Sana sana utasikia wakiambiwa wasikule mafuta ile iko na cholesterol. Na hiyo ndio maana unasikia wengi wakiambiwa pia wasitumie sukari. Sasa maziwa ya mbuzi hapo inaingia kwa sababu maziwa ya mbuzi haina insulin, yani ile sukari. Tu maziwa ya mbuzi haina ile cholesterol. Na hiyo ndio maana unaona ukichemsha maziwa ya mbuzi haipati ile cream. Inakuwa na cream lakini inakuwa ni ya white. Kwa maana iko na mafuta lakini mafuta yake haina cholesterol. Ndio maana haiwezi shikana. So inakuwa inafaa sana hasa kwa wale watu hawajisikii vizuri kwa hizo njia mbili nimesema. Ya tatu ni wale watu wa HIV. HIV pia wanatumia hii maziwa sana kwa sababu hii maziwa inasaidia kuboost the immunity ya mwili wa yule mgonjwa. Kwa hivyo unapata sasa pia wale watu wanaelezewa watumie hiyo maziwa. Wale watu wengine sana wanatumia maziwa ni wale wanajua umuhimu wa kuitumia hata kama hauko mgonjwa, hata kama hujaelekezwa na daktari uitumie, umeshajua umuhimu wake. Kwa maana hii si ati iko na chemical, si dawa utasema umeitumia ile tunaita umetumia dawa vibaya. Sasa unapata kuna wale wamejua umuhimu wa hii maziwa, hata kama hana shida yote ya mwili, unapata anatumia hii maziwa.
Licha ya kwamba watu wengi wanaoishi mijini huzingatia aina moja ama nyingine ya kilimo, changamoto huwakodolea kwa sababu ya tatizo la maji na pia maarifa ya kutumia teknolojia katika kilimo na ufugaji.
Changamoto kubwa sana ile nimeona ya kulimia hapa jijini, kwanza ni nafasi. Watu wengi wako na nafasi kidogo sana. Then watu wengi wameingilia ile mtindo ya kusema mimi kwa sababu hapa ni jijini, wacha nijenge nyumba za kukodisha. Sasa unapata nafasi hakuna. Hiyo ni changamoto moja kubwa sana. Changamoto ingine ya pili, wale watu wako jijini hawajawahi zingatia ukulima kama kazi ile ingine yoyote. Unapata mimi hapa nimezingatia hii ukulima kukua ndio kazi yangu, na ndio maana umenipata kwa ofisi yangu, kwa sababu hapo ndio ofisi yangu. Wewe ukiamka uende ofisini mwako, mimi naamkanga naja hapa. Sasa changamoto pale ni kuwa watu wengi hapa jijini hawajaamini ukulima kama shughuli ya kazi, kama yule mtu ako kwa ofisi. Sasa unapata mtu kwanza yeye mwenyewe ujidharau. Ukiuliza mkulima kama anafanya kazi, utapata akikujibu hapana, mimi sinanga kazi, mimi labda ni kuku kidogo tu niko nazo hapa, mimi ni ng'ombe moja niko nayo hapa. Mimi ukikuja kwangu nakwambianga hii ndiyo kazi yangu na nalinga nayo kwa sababu hii ndiyo imeniajiri.
Sasa hiyo kupata huo ufahamu wa kukubali hiyo ni kazi. Watu wengi hawajakubali hivyo. Ya mwisho, changamoto ni kuwa watu wengi hawajakubali kubadilisha mtindo wa ukulima. Unapata ya kwamba venye ulipata babu yako akilisha, venye ulipata baba yako akilisha, na wewe mwenyewe pia unataka ulishe vile. Hiyo inakuwa changamoto kubwa kwa sababu ukiwa hapa jijini huwezi fuata ile mtindo. Lazima ufanye ile tunaita smart farming. Sasa ukikosa kufanya hiyo smart farming, hautaweza kufaulu kukua mkulima hapa jijini.
Lakini hilo halimaanishi kilimo mjini hakiwezekani. Kulingana na Bwana Macharia, kina faida tele.
Kulingana na mimi, nikilinganisha kilimo za hapa jijini na kule mashambani, ya hapa jijini ni mzuri kwa sababu ya kwanza inakupea mapato mazuri, yani the good returns, ukilinganisha na kule mashambani. Kitu hiyo ingine ni kuwa hapa tukiwa hapa jijini unapata ya kwamba watu wengi umepata nafasi ya kuwaelimisha. Kwa mfano kama hapa kwangu, kuingia hapa ndio ukuje ujielimishe, kuna ile fee unalipa. Lazima ulipishwe ada ya kuingia hapa. Ukiangalia yule mkulima kama ako nyumbani, ukiambia mtu aende alipe pale, unapata wengine wanaona ni kufundishwa ukulima hufai kulipa. Yaani hapa uko na wale watu wameerefuka kidogo, wanajua hakuna cha bure. Unaona? So hapa jijini mimi naona hiyo ikiwa nzuri sana. Ya mwisho ni kuwa hapa jijini ndio nimeona kukiwa kuzuri zaidi, especially kwa vijana wadogo. Kwa sababu wengi wanaimba wimbo ya kuwa hakuna kazi. Mimi nawaambia kazi iko, wafanyikazi ndio hakuna.
Kwa kuangalia nyuma mahali mtu alipoanzia hadi alipo sasa, mbali na furaha ni kuwa na hela za kutosha kukimu mahitaji yake.
Kusema ukweli, mimi sijifunii ile miaka nimekuwa nayo kwa hii ukulima ama venye nimebobea. Ile kitu moja najivunia, ati saa hizi ukiwa hapa naweza kukupeleka kwa wanafunzi wale nimewafunza maneno ya ukulima wa mbuzi, na saa hii bado wanaendelea nayo. Na si kuendelea nayo tu, ukienda pia kwa ule mkulima unapata ulimchange kutoka tuanzane na yeye, na venye utaenda umpate saa hizi unapata huyo mtu amekuwa mtu mwingine tofauti, amejiendelesha kimaisha, watoto wake wanakaa vizuri, wanakunywa maziwa vizuri, anauza. Hiyo inanipea motisha sana, na hiyo ndio inafanya kama saa hizi niko na group saa hii ya wale wanafunzi wote nimekuwa nikitrain na wanaelekea wanafunzi kama 100. Hiyo inanifurahisha sana.
Ili kuongeza maziwa yote yawe ya mbuzi ama ng'ombe dhamana, kwanza lazima uyachemshe uue viini. Lakini mbali na maziwa ya chai ama kunywa yanayochemshwa moja kwa moja motoni, ya kuongeza dhamana ni tofauti.
Kutengeneza hiyo maziwa, inabidi uchukue maji uweke kwa moto, uchukue sufuria ingine iko na maziwa uiweke ndani ya ile maji. Sasa ile maji ikichemka ndio itachemsha hii sufuria, hii sufuria nayo ichemshe maziwa. Tunafanya hivyo kwa sababu hii maziwa inakaa sana kwa moto. Ukiiweka direct, ile tunasemanga direct kwa moto na sufuria, itaungua chini. Na ikiungua chini, hiyo yogurt yako hata ukiinusa itakuwa inanuka hiyo kuungua. Na unajua kitu moja ya food production ni kukua iko hygiene iko sawa. Kuna mtu hataweza kuikunywa kwa sababu ya hiyo kuungua. Ya pili ni kukua, hiyo umeona tukifanya hapo ni ile tunaita kwa kimombo pasteurization. Pasteurization ni kuua viini zote zile zinaweza kuwa kwa ile maziwa ndio isikuja kuharibika. So lazima ikae kwa moto sana. Ndio maana sasa huwezi iwekelea kwa moto direct.
Watu wengi hususia kunywa maziwa ya mbuzi kwa sababu ya dhana kwamba maziwa ya mbuzi huwa na harufu mbaya, lakini hilo si kweli.
Maziwa ya mbuzi hunuka kwa sababu ya ile hygiene umeweka maziwa yako nayo. Maziwa yoyote hata ile ya ng'ombe ukiichukua utie ndani ya fridge, uchukue ndizi iva uweke pale, ile maziwa dakika 30 uikunywe, utaanza kusikia ikinuka. Kwa hivyo maziwa ya mbuzi hunuka kwa sababu unapata watu wengi hawajui kuweka mbuzi wao wakiwa wasafi. Ukiangalia kama hapa venye tumejengea hawa mbuzi, tumeinua nyumba yetu juu. Ndio maana huyu mbuzi mwenye anakamuliwa hawezi lalisha ile kiwele yake kwa ile uchafu.
Hiyo ndio inasababisha maziwa kunuka. Sababu ya pili ni kukua unapata uko na wale mbuzi unakamua, umewaweka karibu na ndume. Kama hiyo harufu unasikia huku ni ya hii ndume. Saa zile huyu ndume anarusha ile mkojo yake, anarushia ile mbuzi ambayo unakamua. Hiyo mbuzi hata ukikamua, hiyo maziwa utasikia ikinuka.
Magonjwa ni kati ya kero kubwa kwa wafugaji. Mbali na dawa, usafi pia ni muhimu ili kuepuka magonjwa mengi.
Tunasemanga ya kwanza, hakuna hasa ile ugonjwa tutaita ya mbuzi. Magonjwa mengi ya mbuzi ni kuambukizwa, huwa inaambukizwa. Kwa mfano, kuna ile ugonjwa kama ya mastitis. Unapata mastitis sio ugonjwa ya mbuzi, lakini itaambukizwa kwa mbuzi kwa maana usipozingatia usafi, ile kiwele yake ya kuwa analalisha kwa uchafu, ukose kumkamua vizuri, ukose kumweka mahali pasafi, ile ugonjwa itakuwa nayo. Kwa mfano tu, mbuzi akigonjeka, kuna wale madaktari tunaita veterinary, atakuja na atatibiwa. Lakini mbuzi kama wangu nimezingatia sana usafi na pia vaccine, kuwapeanga zile vaccine za kuzuia yale magonjwa mara kwa mara huwa yanawapata. Kwa mfano kama ule ugonjwa wa foot and mouth, kuna ile ugonjwa tunaita CCPP, hiyo ni ugonjwa wa kifua, unapata mara mingi na wadunga shindano kwa sababu ya kuzuia hiyo.
Walisema mcheza kwao hutuzwa, ndivyo ilivyo na Bwana Macharia. Tuzo pia amezipata nyingi kwa sababu ya kazi yake nzuri, si tu ya kufuga mbuzi wa maziwa, bali pia kwa kuunga mkono yeyote mwenye mori ya kuanza ufugaji wa mbuzi wa maziwa.
Achievement zile nimepata ama tuzo zile nimepata, wakati nilianza kulisha hawa mbuzi, niliamua kujipima kulingana na ukulima ule nafanya, na nikaanza kwenda pale kwa maonyesho ya kilimo kupeleka mbuzi wangu, na kusema ukweli nimekuwa na wao pale kwa maonyesho ya kilimo kwa saa hizi takribani miaka 5. Nimekuwa nikishikilia kikombe ya kuwa nimetunzwa kuwa mkulima bora zaidi wa mbuzi za maziwa.
Kilichoanza kama mradi wa kujikimu nyumbani ili kupata maziwa bora na yenye virutubisho vya kutosha, imekuwa biashara ambayo pia majirani wanafurahia maziwa haya ya mbuzi. Mtazamaji, ni kufahamishe kwamba maziwa ya mbuzi ni maziwa yenye faida sana kwa watoto, wajawazito na pia kwa watu walio na ugonjwa au wagonjwa kwa ujumla. Hivyo basi, mtazamaji, mbona usiyajaribu? Wacha nipunge upepo, Karen akirejea atatufunza mengi na kilimo.